We. Sijaiongea sana kuhusu kina Riaga and the team and also sisi wapesi watazamaji, but I am really feeling so sorry for what wanaenda through. I mean their mom. Kwa sababu hii ni mambo ambayo imekuwa sana ya kushangaza sana. Yani unapata kuna serikali, yani DCI mzima, yani unaitwa uende usaidie mtu ambaye ako kwa shida, na huyo DCI anakaa ni kijana tu mdogo, kijana ambaye anaonekana bado ako na maisha ya kuishi, ako na labda watoto ambao wanamtazama, ako na pia na mama ambaye anamtazama. Hebu imagine how shame is that. Unashika mama ambaye ni mama ambaye amekusidia miaka, unamuweka hizo siku zote kwenye baridi, unamuweka kwa msituni, unamtesa. Mama wa watu anagonjeka, mama wa watu anakuwa yani mpaka anakosa fahamu. Na wewe ni mtu ulichukua Biblia ukahapa na ukasema you are going to work for wananchi. Kuna watu wengine jamani watapigwa radi, yani radi ya kutoka mbinguni, radi ambayo itawaangukia yani mpaka washindwe, yani mpaka kunena. Hata sijui watashindwa kunena kwa lugha gani, kwa lugha ya dunia ama lugha ya ndimi. Eh? Yani I saw that, yani nilitazama yani vile yani like how that mom is tesekaring ama ameteseka. Eh? Alafu naangalia yani wanamweka pale inaitagwaje? Yani wameshamuokoa. Naye daktari naye ni kama ametawaliwa na shetani. Yani hawezi wakamhudumia mpaka wapatiwe pesa. Eh? Like 100,000. Na mwenye anasababisha kama haya hivyo ni ofisa. Like seriously. Kuna mambo ingine mimi nashindwa kushangaa sana. Yani nashindwa kuelezea sana kwa sababu yani unaitwa, yani Mungu anakupea masomo. Mamako na baba wanakupeleka kwa masomo, unasomea kwa professionalism yako, lakini ukishamaliza ile professionalism unaenda kumaliza watu. Unaenda kumaliza watu badala uende ukasaidie watu na ile knowledge yako, kuchukua yani hongo, kutaka kumaliza watu. Kwanza imagine mama mkongwe yule DCI na Bravo wako na utofauti gani ambao wanachukua mpaka baba ambaye ni baba kama baba Senior David, wanaenda kumutesa na ni baba ambaye amekomara nini amekomaa vizuri. Na huyo DCI kama na yeye alikuwa ako na line moja na Bravo, afai kuishi hata yeye. Eh? Na vile alikuwa amejifalisha tusuti hapo hivyo, sijui tusuti sijui twa blue, anakaa yani ni kama yani yako angel. Lakini niliona from the first day I saw that. Kwanza wakati alikuwa anaongea kwa simu, anajifanya kwanza angalie criminal ako pale chini. I think they know how they had spoken. Anajiangalilisha huko nyuma hivi. Alafu criminal ndiye anatoroka anampiga nini sijui inaitwa aje? Inaitwa rubber bullet. Eh? Ati ndio aonekane kwamba anafanya kazi. Lakini kuna Mungu mbinguni. Huyo mama vile ameteseka na mimi ninajua hiyo mama hatakufa, she will recover and she will be restored by the power of God. Mwenye atabaki kwenye shida ni huyu DCI, lazima atateseka. Na kama kuna familia yake wanatazama, yani wanamtazama tu hivi, wamwambie na mapema, kijana utakufa ukiwa mdogo, kijana utakufa ukiwa maskini. Kama mimi naangaliaga watu wengine tuseme hao macriminal, hao maofisa ambao wanachukuaga hongo, ni nani anakaaga vizuri? Hakuna. Wote utapata tu wanakaa tu kama garagaria, kama ghasia. Eh? Upate hao waizi wenyewe. Tuseme hao wote walikuwa recruited hata na kina Bravo. Wale wote wamekuwa recruited hata na kina nani, hawa Lisi mchawi huyu wa Eastern TV. Wale watu walikuwa wako recruited na Bravo. Hebu angalieni vile wanakaa. Watu wanakaa kwa msituni ngo.
Mtu anafikiria kwa kichwa yake ako na nyumba tamu sana, nyumba mzuri sana, but they have nothing. Mbona watu wasiridhike na kidogo walioko nayo ili waweze kusonga mbele? Juu kidogo ulioko nayo ndio itakupeleka mbinguni, ndio itakupeleka mbali. Eh? Kuna kitu moja na huwa ninasema kila wakati. Ukiwa yani we mwenyewe hauli hongo na unamtumainia Mungu kwa kila jambo, I am telling you, you will never fail in anything. You will never fail. Afadhali hata ulale njaa kuliko ulale ukifikiria uko na mapesa nyingi, lakini hiyo mapesa ni mapesa ya shetani. Hata unapokombolewa bado unatoka huko bila anything. Eh? Anyway, Riaga, we are praying for you and we are praying for the team. Na pia niliona David na yeye alipigwa risasi ya mguu. And wacha tuseme kila kitu huwa kinatendeka kwa nini? Yeah, with a reason. But kuna mareason zingine huwa ninasema I wish this is something were not going to happen with this reason. Eh? Sasa huyu ni kijana wa watu, kijana mdogo. Wamemdunga wamemchapa risasi kwa miguu. Miguu ndio hiyo sasa ni mguu ambaye ita nini. Lakini mi najua by the power of God ambaye kina Riaga wanaserve, watu wa Mungu wanaserve, watu ambaye wanaomba. Eh? Hiyo risasi itatoka na hiyo mguu ikue, yani ikue straight. Unajua miujiza ya Mungu nayo inakuwaga ya maajabu. He will be healed. Mama Riaga will be restored. Alafu Riaga na timu, wakati mnaongea hata na daktari hapo hivyo tu, acheni tu niwakosoe tu kidogo tu, si sana lakini kidogo tu, mniruhusu tu. Juu nilisikia wakati mnaongea nini na daktari kwa simu, yule daktari anakaa as a joke, alafu na nyinyi mnakaa as a joke. Eh? Kwa sababu unajua ile kosa kubishana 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 na daktari na yeye anabishana na nyinyi. Yule mtu atawachukulia for a play. Kwa sababu saizi mko na mama amelala hospitali. Huyu ni daktari ako kwa simu na nyinyi mko hapa kwa simu, mwingine analia hapa hivi, naye mwingine hapa hivi anasema wewe nitaenda kuchukua nini, nitaenda kuchukua masomo kama yako niwe nasaidia, sitakuwa nikifanya nini kama nyinyi. Yani ile kubishana naye inakuwa immature cause one thing, tuseme kama yule ni daktari, maanake alikaa kama joke by the way, kwa simu tu, sikumuona kwa simu, kwa simu tu, yani ile kuongea tu hivyo alikuwa anakaa kama joke. Eh? Tuseme for instant, hata kama kuna mmoja wenyu tu angeongea tu na yeye very calm. Saa zingine ni kujipea nguvu na kujijaza, eh? Juu situation zingine zikitokea kuna vile tunafaa, yani tunajijaza, yani unakuwa tu yani kwa Mungu tu peke yake. Unamwambia daktari tunakuja, wacha tukuje tuongee. Hata usimwambie hauna pesa. Don't tell them you don't have money. Don't tell them you don't have money. No. Mwambie daktari tuko njiani tunakuja, turuhusu tufike ndio tuweze kuongea kuyahusu hayo. We are trying our level best. Lakini hapa hivi huyu ana barabara, huyu ana barabara, huyu mwingine analia, daktari naye ndio huyo anaperepeta, anaperepeta, anaperepeta mpaka inakuwa yani too much, too much, even in the realm of the spirit inasumbua sana. Eh? Na ule naye ni mama amelala pale, anahitaji usaidizi. Huyo naye ni David amelala pale hivyo. So watu waliaga hawa nini wanaitwa hawa angel. Eh? Mkiongea hata kama ni kwa simu, msiongee mkiwa na ile wasiwasi. Uwe daktari, oh tusaidie, oh daktari, oh tusaidie, oh tufanyie, oh la oh la oh. Hey, mpaka inasumbua ile spirit. Nawaambie tu ukweli tu, lakini hiyo ni maoni yangu. Next time hata kama mnaongea na hawa watu, just try to be calm, try to speak like I mean like a gentleman. Hata kama mambo yako vile yako, just try to go, yani elewaneni pole pole. Unaona? Sasa nawaambia kama hamuna pesa msikuje hata hospitali. You see, kwa sababu yeye ako na pride na nyinyi hapa hivi, sasa tufanye nini na manguo tulikuwa nazo hapa hivi? No, inaitwa kitu inaitwa professionalism. Just stay calm and believe in God na msibishane na mtu kama yule. Maanake mtu kama yule ako na pride nyingine kwa sababu yeye ni daktari.
Alright?